Huenda umewahi kukutana na makala hii iliyoandikwa na tovuti ya The Sun ya nchini Uingereza miaka mingi iliyopita. Kwa mwanzo kabisa iliandikwa June mwaka 2016, yaani miaka 9 iliyopita. Halafu ikaja kurudiwa tena ikawa updated Oktoba 5 mwaka 2018. Kwa hiyo ni makala ya zamani sana ambayo ilisema kwamba Robot Romance Revealed, women will be having more sex with robots than men by 2025. Yani kwamba wanawake watakuwa wakifanya mapenzi zaidi na robot kuliko wanaume ifikapo mwaka 2025. Sasa mwaka wenyewe ndo huu umefika, 2025 ndo huu. Na ndo maana sasa hii hapa makala imeibuka tena kwa sababu kilichotabiriwa kilikuwa kitokee 2025 na tayari tuko katika huu mwaka, kwa sababu wakati inaandikwa mara ya kwanza ilikuwa ni June 2016. Kwa hiyo alitabiri kwamba mwaka huu 2025 mambo yatakuwa hivi. Sasa makala yenyewe ilisema hivi: wanawake wataacha wanaume na kuanza kutumia robot wanapotaka kujihusisha kimapenzi katika miaka 10 ijayo, na huenda hata wakaanza kupenda mashine hizo kulingana na ripoti. Daktari Ian Pearson, mtaalamu wa masuala ya baadaye futuristic, anatoa utabiri wa yanayotokea miaka ijayo. Anadai kwamba wanawake hivi karibuni wataanza kushirikiana kimapenzi na robot badala ya wanaume. Kabla ya kupuuza madai yake, sikiliza maelezo ya kisayansi. Kwa mujibu wa Ian, hatuko mbali sana na mtazamo huu kwa sasa. Vibrator zilikuwa mada ya mwiko hapo awali, lakini sasa majarida ya wanawake yamejaa mazungumzo kuhusu vifaa hivyo. Ian anasema haitachukua muda mrefu kabla ya ngono na robot kuwa maarufu zaidi kwa wanawake kuliko hata kutazama mikanda ya ngono. Kwa hakika anatabiri kwamba ifikapo mwaka 2050 ngono na robot itakuwa imezidi kabisa ile ya binadamu. Watu wengi mwanzoni watakuwa na hofu kuhusu ngono na robot, lakini polepole watakavyozizoea AI, akili bandia, tabia zao za mitambo na hisia zitakavyoimarika na wanavyoanza kuwa marafiki na kuunda uhusiano wa kihisia, hofu hiyo itatoweka taratibu, alisema katika ripoti iliyotolewa na Bondara. Kinachoshangaza zaidi ni wazo la robofilia, jina lililopewa kwa binadamu wanaopenda robot. Yeyote anayepuuza hili kama jambo la kipuuzi anapaswa kuangalia hadithi ya David Mills, baba wa watoto aliyeachana na mkewe hivi karibuni. Alifichua maisha yake na Taffy, mwanasesere wa ngono ambaye anaishi naye. Anadai kuwa katika uhusiano naye kwa miaka miwili, akiongeza, nimekutana na wanawake waliopendezwa nami kwa sababu ya mwanasesere huyo. Nimepata uzoefu wa kimapenzi ambao nisingewahi kuwa nao bila Taffy. Sasa ndo hivyo, 2025 ndo hii imefika. Je, ni kweli tumefikia hatua hiyo kwamba wanawake wamefikia stage ya kupenda zaidi kujamiana na robot kuliko wanaume binadamu halisi? Niambie, unadhani utabiri huu uko sahihi? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.